Kama nilivyokuambia wewe nenda kaoge. Ukimaliza kuoga, ingia ndani, rudishia mlango, sitaki uzunguke zunguke. Sawa?
Kwa hiyo siruhusiwi hata kutembea tembea hapa nje, kukaa nje.
Sikiza nikwambie. Wewe bado mgeni bwana, hapo hujakuwa mwenyeji. Hata mtu akija kugonga hapa, anakuja anagonga, mchungulie kwanza dirishani huyo nani? Umuelewe usifungue. Sawa? Tulia ndani kwanza, sitaki uzunguke zunguke.
Lakini si hapa si kwako au?
Ni kwangu ndio.
Kwa mimi sina kioo cha kutoka nje.
Usitoke nje kwanza mpaka muda wako utakapofika, nitapokuruhusu kuzunguka nje. Lakini mambo ya kutoka toka nje sasa hivi siyataki. Sawa?
Basi sawa, nimekuelewa.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni
Unajua bwana, ndugu yangu Katungi, mambo yanayoendelea kwenye mtaa wetu hapa, yaani unashindwa kuelewa kabisa. Unaona? Na hizi tafrani zinazotokea hapa zote zinasababishwa na mtu huyu ambaye ni Dr.
Mmoja.
Konje. Umeelewa? Yaani zinasababishwa na mtu huyu na mtu mmoja. Yaani mimi nashindwa kuvumilia. Uvumilivu umenishinda. Tumeenda kwa mjumbe, tumeita mjumbe aitishe kikao, lakini mjumbe mwenyewe hana lolote.
Hana lolote.
Anaondoka na mjumbe naye hajaturudishia hata neno lolote tena. Umeelewa? Sasa kitu gani mimi nachojifikiria, huyu bwana kwa nini asumbue mtaa wetu? Eh? Ana pesa gani za kusumbua mtaa wetu?
Yule mzee kama tulivyopanga hivi, tumvizie, tumkande, tuchukue tuende na mapanga tukatekate hata miguu yake, ile bichwa lake tunakata kabisa, kwa sababu huyu mzee itakuwa shida kubwa hapa mtaani. Yeye nani asiambilike?
Unajua nikwambie kitu? Swala la kumkanda swala ni ndogo sana. Yule mwenyewe peke yangu na mmoja. Namkanda vizuri. Ila sema sasa tuhakikishe kipindi tunafanya hili jambo hakuna mtu asituone, hata huyu, hata mmoja.
Hata mmoja.
Unajua nikwambie kitu? Hilo swala unaniambia kwamba tumkate hata miguu ni rahisi sana. Yaani ili akae ndani tuone hizo hela anazorubuni watu, atuone atazitoa wapi na miguu ashakatwa.
wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule.
Sasa sikiza, maana yeye nimeamua ni kutoa hapa nje tuzungumze, tupigwe na upepo. Maana kule ndani naona sijui joto inakusumbua.
Na hapa kuko kuna upepo mzuri.
Sasa upepo mzuri usiuzoee sana. Wewe hapo bwana umekaa wiki nzima. Sasa nilikuwa naona hivi, wewe urudi kwako.
Kwangu?
Urudi kwako. Maana hapo umekaa wiki nzima umeshapazoea, sasa hivi urudi kwako.
Ah, bwana mimi sirudi. Hapa nishapazoea, nakaa hapa hapa.
Wewe sikiliza nikwambie, unapazoea wapi? Ah, ndio mambo mnafanya nyinyi mpaka hamuolewi. Wewe umechukua tu kukaa kidogo unataka ung'ang'anie. Mfanya urudi kwanza kule kwako. Nisije mimi nikakuzoea kukaa na nia. Sawa?
Kwani hapo unamwogopa nani kama mkeo hayupo? Nipo mimi mama la mjengo. Au ndo bado upo na wanawake wengine, si ndio?
Nisikilize. Nimekwambia usitafute sababu, usitafute ugomvi. Fanya ufanyavyo, urudi kwako.
Lakini si unaelewa mimi kule nimeacha mazingira machafu, siwezi kurudi ndani kuchafu, nitaondokaje sasa?
Sikiliza. Kama ndani siku chafu, mimi nitakutafutia hela ukawape watu wa usafi wakusafishie pale, tafuta watu wa usafi, mimi nitawalipa wakusafishie, urudi kule.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule.
Sasa mapungupungu, kuwa makini. Kuwa nini?
Makini.
Makini, usichanganye kama siku ile. Huu mzigo huu unapeleka kwa Niti.
Ah, sio ananywe kama mvuvi wa Bagamoyo.
Sasa peleka. Sasa sikiliza. Uwahi bwana, sawa? Ufanye nini?
Ni wahi.
Uwahi. Sasa kingine cha kufanya, shika hii 2000 hiyo, utaongeza mafuta.
Kwa nini pikipiki?
Sawa. Kaongeze mafuta mwilini.
Ah, nishaelewa, hamna shida.
Unajua vyakula vyako vya mafuta mafuta, kwa hiyo kaongeze mafuta mwilini.
Mwilini. Hamna shida, hamna shida.
Ah, wahi usimpelekee.
Hamna shida. Takonje kaenda.
Ah, sawa.
Niti.
Hebu subiri kwanza kidogo nitakupigia simu.
Mambo.
Kuna mtu nimekutana naye.
Wewe ndio Niti kumbe?
Eh, ndo mimi.
Ah, okay. Kama nilivyokutabiria. Una nywele kama mvuvi wa Bagamoyo. Shika mzigo.
Tulia huko. We Chizi.
Nimetoroka Milembe. Sio chizi, nimetoka Milembe.
Au mzigo ni?
Dr. Konje kaniambia nikuletee mzigo Dr. Konje. Kanituma mimi.
Yeye mwenyewe yuko wapi?
Eh. Eh. Ah. Ngoja nikumbuke. Ah, nimekumbuka. Ameenda kwenye mihangaiko.
Na kwa nini akutumia umekuwa pikipiki posta?
Nimekuwa karani.
Sasa sikiliza. Nampigia simu ni mchambe.
Eh.
Kwa sababu gani akutumia na wakati mimi niko na shida naye yeye?
Ah, sasa sikiliza. Wewe ukimpigia simu usimchambe tu. Mtawaze.
Nika chizi. Ushatumwa mzigo, mtu mchanga tu mtaanze.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule.
Shoga yangu niambie shoga yangu.
Nikwambie nini shoga yangu, umekaa huko kimya mwenyewe ndo unakuja leo.
Unajua mihangaiko ya hapa na pale inakuwaga ni mingi sana. Kwa hiyo hivyo tu.
Shoga yangu, kabla hata sijasahau.
Nini? Yaani uko umbea.
Yalionikuta mazito hivyo siku ile nilikuwa na kupokea na kuchamba, kumbe nilikuwa sijui shoga yangu. Yule shosti wako yule Salma yule, ningekuwa na roho ndogo mimi ningepigana naye tena
Kimekukuta nini shoga yangu? Afu fanya haraka tu kanisuke maana yake zinywele.
Ningepigana naye kwa sababu siku ile mimi napita zangu pale nampa ushauri, acha aanze kunishushia maneno. Kanichamba dada yule mpaka nimejisikia aibu nikajuta.
Mama. Mimi nilikwambia, mimi yule mimi niachie bato langu mimi na yeye nalijua, mimi yule niachie. Yaani yule mimi niachie, yaani mimi yule. Na yaani dada Milka. Yaani hujui tu. Nitakachomfanya yule mtoto. Mbona atanikumbuka?
Amna. Ila yule dada ana mdomo sana yule. Yaani anaongea mpaka anakera Salma.
Namtafuta siku. Yaani yule ndo kwenda kwake, tunamfyokoa. Akileta nyoko tunampa nyoko. Yaani yule ni siku tunamtafutia siku. Tunamsusa, tunamkanga, tunambanika.
Sikiliza nikwambie, dawa ya mjinga ni kumkalia kimya. Yaani hata usipigizane naye kelele. Yule unampotezea, mwisho wa siku mwenyewe atajiona mjinga, sio wa kuhangaika naye. Upo.
Yaani yule tunamtafutia siku tunamchambua kama karanga. Unajua karanga zinavyochambua kwa. Yaani yule tunamchambua hivyo.
Mimi mwenzio kupigana siwezi, ya mambo ya ngumi hivi. Aka hata siyawezi shoga yangu. Wewe achana naye. Karibu ndani, unaweza kocheni kusuka hiyo minywele yako. Maana iliposimama.
Na shoga yangu, na minywele niko kafikiri ni virusi vya ukimwi.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa, yani wake za watu,
Jirani, habari yako?
Toka lini wewe kasikia pili? Eti jirani habari yako, kwani umesikia mimi na shida kusalimiwa? Umepita huko majirani wangapi uje kusalimia mimi? Kwa kama una shida sana ukasalimie majogoo huko. Usalimie inahusu. Yaani unataiti jirani habari yako. Umesikia na yaani sijakaa hapa kusalimiwa na majirani. Nimekaa hapa moyo na stress zangu naomba uniache. Na mawazo yangu nakuja kusalimia umesikia na shida hizo salamu. Kama una shida salamu ukatoe kwa salamu kwa yatima utoe salamu, unatoa salamu mimi inanihusu. Kuna tena kuna station kibao zinatoa salamu, nenda katoe salamu.
Naye mke wangu, uache kelele. Sio kila mtu wa kumsalimia.
Msiongelee hapo, nendeni mkaongelee huko. Msinipigie kelele mimi hapa. Sasa hizi jirani, sasa hizi jirani.
Lakini yule ni jirani.
Mimi jirani yenu.
Sasa jirani, wewe jirani, angalia maneno anayokupa sasa.
Eti mimi jirani, jirani, jirani.
Kuna faida gani ya kumsalimia jirani wa namna hii?
Jirani atakuwa wao. Mimi jirani.
Tunajidhalilisha mke wangu. Wewe huoni kwamba tunajidhalilisha?
Mjinga majirani huyu, nimeishiwa majirani ah. Majirani kibao nao.
Mke wangu, si unataka niongee nini?
Nitakusalimia nasalimia kutwa nzima.
Wewe si unataka nikupe nini hapa kuja? Acha na jirani huyu. Yeye mwenyewe kichefuchefu huyu.
wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule.
Sasa umesikia? Kama nilivyokuambia. Tumefika hapa nyumbani kwangu. Nimekuambia usiwe na wasiwasi na nyumbani kwangu. Yaani hapo ndio kutakuwa kama kwako sasa. Lakini mpaka nione kweli tabia yako inaendaje, upendo wako unaendeleaje, utahamia hapa kwangu sasa rasmi.
Hata usijali, mimi mbona nimebadilika? Tabia zangu nimebadilika sasa hivi, sio kama zamani. Wewe mwenyewe unajua.
Basi kama umebadilika hiyo swala la heri, utahamia hapa, itakuwa ni kwako, utapatawala.
Sawa, ila ndaa gloves na filimbi. Maana unanijua.
Filipi na Gobs tena? Za kazi gani? Wewe umesikia huu ni ulingo wa ngumi hapa au tutakuja kupigana hapa?
Sasa unachoshanga kitu gani? Ina maana kwamba unijui au?
Yaani hapa kwa sababu wanajua wanawake zako nikihamia hapa watakuja. Sasa wakija hapa ndo ninavyotaka. Baba unashika filimbi refa, mimi napigana.
Ngumi bwana wachia kina Mwakinyo Tanga huko Makorola huko. Sawa? Lakini hapa kwangu mimi ni amani. Sawa?
Sasa amani, sio amani unaitafuta wewe. Kama hujatafuta amani, hapa tutampata Rashidi, sio amani tena.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule.
Bwana Mbwembwe, umechukua daftari uje huko nyuma nini?
Daftari na kazi nyingi, ila kuelewa kazi zake ndio shughuli. Maana walio wengi tunajua haya madaftari kazi yake ni wanafunzi kwenda nayo shuleni. Kumbe unaweza ukaenda nalo kanisani, ukaandika na unafundishwa na mchungaji pia. Lakini daftari leo mimi na maana yangu, mume wangu kipenzi. Unajua mali bila daftari huisha bila habari, wahenga walisema. Kwa hiyo leo mimi nimekuja na daftari hapa tupige mahesabu kuhusu wale kuku.
Hata mwenyewe nilivyoona hilo daftari, moyo wangu kuna baadhi ya vitu vimekaa kabisa.
Sawa, juzi nilienda kule nikauza kuku 50 kwa 5,000 5,000.
Juzi
Juzi. Juzi nikauza kuku 100.
kwa bei ile ile,
Kwa hiyo 5,000 5,000. Na pia leo nimevyoenda nimeuza kuku 20 kwa bei hiyo hiyo 5,000 5,000. Sisi tunauza kwa bei ya jumla.
naelewa mke wangu.
Sisi tunauza kwa bei ya jumla, kwa hiyo ndio hiyo hiyo 5,000 5,000. Kwa hapo tutakuja kupigia mahesabu ya kuku 50 kwa 5,000 5,000, kuku 100 na kuku 20.
Umepiga tu mahesabu ya nani, nauli uliokuwa unatumia mbona hujaitoa?
Nauli nitatoa. Nilikuwa kwanza napiga mahesabu ya biashara. Sasa hapa na wewe unatakiwa ushike daftari hili hapa. Unipigie mahesabu ya ng'ombe. Umeuza ng'ombe wangapi, umeingiza wangapi, wametoka wangapi? Hapo kwenye daftari tuende sawa.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule.
Naona unajiachia, ishakuwa kwako sasa. Sasa kama nilivyokuambia, yaani jinsi utakavyoonyesha nidhamu, sawa, utakokuwa unajituma, hapa ndio patakuwa kwako.
Kweli. Ah, sasa mimi mbona nimekaa kwenye mstari sasa hivi nimenyoka, sasa hivi sitaki kuzunguka zunguka, nimetulia.
Sawa, kwa sababu tunaona nyumba hii sasa hivi haina mwanamke. Kwa hiyo ukija hapo utakuwa mama mwenye nyumba, yaani unatawala nyumba wewe. Sawa? Lakini utulie sasa. Sawa?
Nimekaa kwenye mstari, sema ni wewe tu.
Hao itakuwa majirani. Yesu alitaka nyumba. Nakuja, nakuja. Washazoea hii nyumba, kuna mama mwenye nyumba. Kwa hiyo akija tunaomba chumvi, tunaomba nini, tunaomba chumvi. Itakuwa wamekuja kuomba chumvi.
Mimi nikija kukaa hapa hata chumvi yenyewe tuko naona.
Watakuwa hawaombi. Nakuja, nakuja. Hebu subiri kwanza, ngoja. Wewe ufuata nini sasa hizi?
Kwani wewe mimi hapa tunakusa mimi nimefuata nini hapa? Nimefuata nini mimi?
Sasa wewe bado hujahamia rasmi, mimi nimepumzika huku ndani. Na hiyo unakuka sasa hizi.
Kwa hiyo kama umepumzika, kwani sisi tunapumzika wote? Kwani kupumzika wote na tatizo gani?
Hem, nenda bwana ukarudi.
Niende wapi? Mimi ndani naingia.
Nenda. Hebu tulia, hebu tulia.
Ah, hebu nipishe bwana niingie. Kitu gani sasa? Ah, nipishe niingie.
Wewe.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa
Mambo. Poa, mzima. Mzima, samahani njoo. Leo sijisikii kugombana na mtu. Dada samahani.
Hata mimi ningetaka kugombana naye na hata nisingekusalimia. Unanijua vizuri. Nimekuta kistaarabu njoo.
Okay, sawa, nakusikiliza.
Hivi mimi na tunagombana kisa Dr. Konje?
Tunagombana kisa yeye.
Basi pole. Jua hatuko peke yetu. Juzi nimeenda kwake, sawa? Nimegonga mlango, kanizuia mlangoni.
Yaani umeenda kwake umemgongea mlango afu hajakufungulia?
Kanizuia mlangoni.
Inamaanisha kwamba tuko wengi. So yeye tunagombana na wewe. Kuna mwingine pia anagombana naye.
Alafu mimi mwenyewe sigombani na wewe tu. Kuna mwingine naye kidada anagombana nacho. Kwa hiyo tunakaa tunagombana gombana gombana gombana, mwenzetu anajisikia raha, burudani.
Kwa hiyo yule mzee ametufanya hapa kijijini kama hapa mtaani kama sisi ndio tumekuwa sadaka zake. Hilo jibu. Pigia mstari. Subiri kwanza.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa, yani wake za watu.
Dada, mambo. Tunaomba tuongee naye mara moja.
Jamani, kuliko ni wenzetu tena. Mbona mko hai hai?
Ndugu yangu wewe acha. Yaani hapa wewe acha. Kuna mtu anaenda kumlipizia kisasi huko. Unanijua tibuli langu.
Dada we tulia, nenda nyumbani taratibu kampikie shemeji. Mimi nakuja kukupa mkanda mzima.
Hizo habari achaneni nazo, acheni mambo hayo ya kupigana pigana, mtatoana manundu. Watoto wa kike nyinyi ni wazuri, mnatakiwa mama majumbani kwenu mmetulia.
Bibi, mama ushauri nenda kashauriane huko shoga yangu twende. Huyu mama ushauri atamaliza sasa hivi.
Dada kampikie shemeji, kampikie shemeji, kampikie shemeji,
Jamani, kuweni makini huko.
Amalize sasa hivi tuondoke, achana naye bwana.
tutakuja kunaniliu.
We binti,
Wewe kampikie shemeji.
kumbuka ushauri wangu we binti. Mungu wangu hawa watoto.
Konje, Dr. Konje. Yaani huyu, yaani tunavalia njuga huyu.
Hapa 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 hapa.
Hayupo.
Hapa hapa. Koje.
Konje.
Koje, baby. Alipo. Mimi alipo kabisa. Huko. Njoo, njoo.
Hayupo.
Hayupo.
Wewe Dr. Konje.
Hebu huyu mimi nakwambia nitamtafuta. Huyu anarudi na mimi twende. Twende twende shoga yangu tutamtafuta huyu. Ndio kwanza mbona ndo kanitibua.
Yaani mimi na hasira nikimshika yule mimi namtia mikwezi.
Mimi ndo kwanza kanizidi kunitibua, ni bora hata ningemuona.
Anatuchanganya na watoto.
Yaani bora hata ningemuona. Tuondoke. Nakwambia twende.
Muona yule waliovaa kijola yule? Mna kitu.
Anaonekana dishi limeyumba.
Yaani ndo kabisa, yaani ukimwongelesha tu imekula kwako. Yaani hapa tungemuongelesha tungekula matusi sisi wote hapa.
Ana kichwa kifanya hivi.
Sasa nikwambie kitu. Dr. Konje.
Hizi ndio njia zake anapenda kupita.
Yaani halivyonitoa jasho.
Wewe nakwambia twende.
Wewe tunakutafuta kwa hamu wewe. Wewe. Sogea hapa. Tuna shida na wewe sasa tukutafuta jasho limenitoka, jasho limenitoka. Yaani ni jasho limenitoka.
Unajua vizuri timu langu nikianzisha hapa ndo naipata.
Yaani unajua wewe, unatuletea sana ujinga hapa kijijini kwetu hapa.
Wewe yaani unatuchukuliaje?
Unatuletea ujinga sana wewe mzee.
Unatuonaje? Unatuonaje kwa mfano wewe mzee?
Eh?
Si unatuona kama nani? Wewe kama nani unajiona?
Utukatukuta mtaani
Hiyo ikome. Maana tunakuona sana.
Yaani leo ni leo. Mpeni pande vyake. Unajua wivu
Una hela gani wewe? Una hela gani wewe? Una hela gani za
na bado huyo mpe vyake.
wewe? Una hela gani?
Wewe una utajiri gani hapa mtaani kwetu mpaka
Una hela gani? Una tajiri gani?
Nini? Mpe vidonge vyake huyo.
Kipi wewe?
Mpe vipande vyake huyo.
nakuumiza wewe, unataka nini?
Vipi huyo?
Unataka nini hapa kijijini? Unataka nini? Utuone kitu gani wewe utaelewa tu.
Mpe vipande vyake. Oa blaza, mimi nishakwambia huyu tumkande kutoka muda mrefu.
Oh, leo
Wewe mpaka leo bado anamkanda.
Yaani wewe hizo tabia zako umezoea.
Wewe kama nani bwana?
Pesa zangu pesa gani?
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa. Yani wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa. Yani usumbufu tu, kila kona uhalifu tu, tumenyosha na mikono juu, yani umechokwa.